Naitwa Mwalimu Kiduma Mageni, ni msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Kinondoni. Tangu saa 2 asubuhi wananchi walikuwa wengi sana, na hata sasa hivi wanaendelea kuja, na naona hali ya hewa imekuwa nzuri, kwa hiyo wananchi wanaendelea kuja kupiga kura. Kwa hiyo wamejitokeza kwa wingi kwa kweli sana, nawashukuru. Lakini pia ambao bado hawajajitokeza, wanaoona watakao tuona kupitia chombo chenu hiki, waendelee kuja kupiga kura. Si tupo, kila mtu aweze kutumia haki yake ya kidemokrasia kuweza kupiga kura.
Kuna changamoto gani ambazo zimejitokeza sasa?
Hapa changamoto kulikuwa na kama manyunyu asubuhi, lakini hakuathiri, watu walikuwa wengi wanaendelea kujitokeza tu. Uchaguzi hapa ni baina ya CCM na ACT Wazalendo. Kwa manispaa ya Kinondoni tuna uchaguzi katika kituo hiki tu. Vituo vingine wagombea wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa.
Na ACT Wazalendo walijitoa kwenye uchaguzi.
Utaratibu ni kwamba kuna fomu ya kuomba kugombea. Fomu ya kuomba kugombea anaomba mtu binafsi ambaye anadhaminiwa na chama. Kwa hiyo mgombea wa ACT alichukua fomu akaenda kujaza. Kwanza alitambulishwa na chama chake cha ACT kwamba mgombea wetu ni huyu hapa. Akaja akachukua fomu akarudisha kwa katibu wake wa tawi wa ACT, akadhaminiwa, akarudisha fomu. Mgombea mwenyewe hajatuambia kwamba amejitoa. Katibu wa ACT Wazalendo wa tawi hili alomdhamini hajatuambia kwamba mgombea wake amejitoa. Kwa hiyo ukiniambia wewe kwamba amejitoa itakuwa ni kinyume cha utaratibu.
Lakini kulikuwa na tahadhari ambayo ilitolewa na vyama vyenyewe juu ya kutumika kwa nembo zao na jina lao kwenye karatasi hizi.
Issue iko hivi. Katibu wa ACT Wazalendo wa tawi hili hajatuambia kitu kama hicho. Na hii haki ya kugombea ni ya mtu anadhaminiwa na chama. Kwa hiyo aliyemdhamini ACT tutambulisha kwamba mdhamini wa mgombea wetu atakuwa kati ngazi ya tawi. Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa kanuni, unajua mahusiano baina ya vyama vya siasa na mimi msimamizi wa uchaguzi na process nzima ya uchaguzi ni sheria na kanuni, si ndio? Kanuni zinaeleza mtu akitaka kujitoa inakuwa hivi, si ndio? Kwa hiyo utaratibu ukifuatwa, walijitoa watu wengi, walifuata utaratibu wakajitoa, lakini pia hatumlazimishi mgombea kujitoa. Kwa hiyo mgombea huyu alikuwa ameomba kugombea na ameteuliwa na anaendelea kugombea. Utakaponiambia amejitoa, amejitoaje sasa?
Na amekuja kupiga kura.
Si mimi hata kwa sura simjui. Ila ukimuuliza labda msimamizi wa mtaa au msimamizi msaidizi anaweza kuwa anamjua. Anaweza kuwa ameshakuja kupiga kura.
Labda mawakala wao wapo katika eneo
Hawakuleta wakala. Hawakuleta wakala.
Sasa kura zao zitahesabiwa vipi?
Sasa kanuni inaeleza hivi, kutokuwepo kwa wakala hakubadilishi jambo lolote.
Yani mchakato
Unajua mimi nasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo kwa kutokuwepo wakala hakumaanishi kwamba kuna jambo lolote linakuwa batili. Na sisi tumeapa kiapo cha uaminifu na kiapo cha utii na uadilifu. Kwa hiyo tutahakikisha kura zake zinahesabiwa kama zilivyopigwa na wapiga kura.
Kuna ule utaratibu wa kwamba mgombea lazima asaini kuweza kukubali matokeo, lakini sasa mgombea mwenyewe hayupo. Hili linakaaje kwa upande wenu?
Hatujui kama hayupo, anaweza akaja akasaini. Kwa hiyo huwezi kusema simu kwamba hayupo kwa sababu anagombea. Na inawezekana yupo hapa, mimi simjui kwa sura. Na sitakiwi kutoka, hakuna maana hapo kwamba lazima nimjue kwa sura. Kwa hiyo inawezekana yupo na tutakapomaliza kuhesabu atakuwepo na atasaini. Lakini pia kama hatakuwepo, kutosaini kwake hakubatilishi chochote kwa mujibu wa kanuni. Lakini sio wakati huu wa kusema kwamba hayupo. Sio wakati wa kusema kwamba hajapiga kura na wafuasi wake, kwa sababu sisi watu hawaji hapa wamevaa nembo ya chama au vazi la chama. Kwa hiyo hatuwezi kujua nani kampigia nani, nani ni nani. Sawa sawa, tutakapoenda kwenye kuhesabu kura ndio tutajua. Sawa, tutakapofika sasa wakati wa kwamba tusaini sasa, tutajua sasa nani amewakilishwa na nani, nani yupo, nani hayupo. Kwa hiyo sio wakati huu kusema sasa kama hata kuwepo. Mimi sijani kama wewe mawasiliano kwambia hata kuwepo. Mimi najua atakuwepo, na kwa sababu kugombea ni hiari yake na kuendelea kugombea ilikuwa ni hiari yake mgombea, sio? Kwa hiyo tunaamini hata kwenye kuhesabu atakuwepo. Ndio, kuna vyama viwili, Chama cha Mapinduzi CCM na ACT Wazalendo.
Kwa jina naitwa Azizi Ngamilo, ni mkazi wa Magomeni Kagera. Nimekuja kupiga kura, haki yangu ya msingi. Nimemaliza.
Na zoezi umelionaje?
Zoezi liko vizuri tu, ila tu kwa sababu mistake ambayo nimeiona mimi kama changamoto ni kwamba majina hayakuwekwa kwa alphabet, inakuwa kidogo tabu namna ya kuweza kuyapata yale majina. Basi hilo ndio ambalo nimeliona mimi.
Lakini ni utulivu, kuna amani, hakuna tatizo lolote.